Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari hapa, wamemposti bosi wao bwana akiwa anasikiza ngoma ya hii ngoma ilikuwa ni ya wale analeta na Vikenzo na ambao wamemshirikisha Diamond katika.
Yep. Na Kenzo. Featuring Diamond Platnumz.
Sasa bwana, kuna kipande ambacho kina muimba mwanadada Hamisa Mobetto au kinamhusu mwanadada Hamisa Mobetto.
Sawa sawa. Sawa.
Kwenye ile ngoma, wataalamu wa kufuatilia mambo, kuna kipande ambapo Diamond anasema tunguli zimenibamba Mobeto,
Lakini Diamond anasema kwamba hiyo ngoma ilitungwa hata kabla hiyo skendo ya matunguli haija nani.
na watu wanasema baada ya hiyo skendo kuwa imetokea, Diamond alienda kuparekebisha, yaani kwamba palikuwa hapo ni kitu kingine, lakini baada ya hiyo skendo kuwa imetoka, alafu ngoma haijatoka, Diamond akaenda kuingiza huo mstari, wataalamu wa mambo yaani wanasema ni kipande ambacho hakikuwepo kwenye ngoma.
Yep. Tunguli zimenibamba. Lakini yani Diamond hakufikiria, yani nimeshamsikia Diamond anaelezea mwenyewe kwamba kwa hiyo manake baada ya skendo ya kwamba Diamond kuna skendo mara Hamisa na kuloga inakoje kwaje ndio inabidi ukaenda kuongeza. Sema hapana. Mimi yeye tulikuwa ni sehemu tu ya mstari, tulikuwa tumeshatunga wimbo na hii swala lenyewe limekuja baadaye kabisa, wimbo tushaga uliupo.
Amna, wanasema alienda ku edit
Umeona? Kwa hiyo unambisha Diamond.
kwa sababu wewe utatungaje kitu ambacho kinakuja.
Si mapenzi yani kwamba ni sawa na mtu aseme kwamba hivi kwa mfano
Yaani mimi unajua mimi aga napimaga, yani napimaga kwamba maneno ya waja na maneno yake lipi la kweli. Anasema nilitunga wimbo kwamba tunguli zimenibamba Mobeto kabla ya Mobeto hajaenda kuniroga. Alafu baadaye akaja akaenda.
Sasa kwa mfano
Unapima, watu wanasemaje? Watu wanasema hiyo ngoma ilikuwepo ila alienda kuedit. Anasema hapa ni kweli, hapa maneno.
Rayvanny kamwimbia Paula asema kwamba mganga wako ni fundi. Halafu ikaja kasikia skendo ya kwamba kaenda kumloga kwa mganga. Kwa hiyo tuseme kwamba yani maana yake unaweza kumwambia kwamba nimelogwa kwa penzi lako Hamisa Mobetto, umeniloga wewe ni fundi. Tunguli zimenibamba kama ni uchawi basi
Kwa nini kipindi hicho si ndio alikuwa na Zari?
Alikuwa bado yupo na alikuwa na kama vile kwa ndo si mwishoni mwishoni washaachana, si ndo mwanzo wa kuachana, sijui nishasahau, lakini
Sasa kama alikuwa na Zari, kwa nini sasa aliandika tunguli zimenibamba Mobeto? Kwa nini kusema tunguli zimenibamba Zari?
Si maana yake alijikuta sasa na akapenda kabisa mpaka anashindwa, mbona najikuta nampenda sana mdada au tunguli zimenibamba, yani mpaka si huenda kama nenda hata kwa mganga katoto wako. Maana yake ni mistari tu za usanii.
Hamna. Sasa
Mimi sioni kama Diamond alikuwa alienda kuweka pa ile nanili tunguli zimeni.
watu wanasema alienda kuweka kwa sababu
Diamond alikataa lakini.
pale alikuwa na Zari. Kwa hiyo kama ni tunguli kumbamba, manake angesema tunguli zimenibamba Zari wangu.
Vina isingeendana. Vina tunatafuta na vina pia, eh? Tunguli zimenibamba zaliwa Mobeto, kwa sababu kuna kitu kana manini nini
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo imeweza kupostiwa Zari akiwa ni enjoy na marafiki zake.
Yep.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Zari Nation hapa, akaja akasema kwamba tunguli zimenibamba, alafu akamtagi hoyae.
Ho Hamisa.
Ho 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 ho.
Ho.
Kwa nini anamuitaga hoyae?
Si ndo Homisa, yani unamtaga Homisa. Kwamba sio na maana gani jembe Hamisa.
Ya sasa kwamba those fighting Domo should take note. Wameingia sasa kwamba yewala, wanasema kwamba kiboko ya wajinga.
Nani sasa Zari the Boss Lady? Zari ndo kiboko ya wajinga au nani? Na au Mondi?
Zari.
Okay.
Msanii huyu ndo kiboko ya wajinga.
Wanani sasa wajinga hao?
Sijui.
Okay.
Zari inavyoonekana bwana, msemo wako hizi siku za weekend anakulaga sana bata.
Ya anatumia vizuri sana. Ni kwa sababu si unajua refresh mind, kufanyeje, kuwa na marafiki, kuwa na sehemu tofauti tofauti huwa kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba kula maisha mama, tunaishi mara moja.
Ya kabisa, baadaye unakuja unaondoka. Ulifanya nini afu hujui, unaweza ushindwa kuenjoy maisha. Unasema acha mimi nijibane bane, alafu moto na kukuta, alafu umekufa pia, na kwa sababu dhambi zipo nyingi sana za kufanya. Sasa kwamba nisinde kula bata ni dhambi. Kumbe kuna dhambi zingine ambazo zifanya ambazo ni nyingi sana kuzitubu, utaki kuzitubu, unachukua tu kama kawaida, unakuja na kufunda motoni.
Na bata ulikuwa uli unajihisi kama vile mimi ni dhambi hizi kwenda kula bata nini, lakini tukumbuke kula bata na kumwomba Mungu pia. Mimi nakumbusha tu hivyo. Kuleni bata lakini pia msisahau kumwomba Mwenyezi Mungu.
Kwamba unaweza ukaenda motoni alafu na bado ulikuwa uli.
Ulikuwa ulia kwa sababu unajua sisi tunaamini kwamba mtu labda anaenda club anafanya nini huyo ni, kuna watu ambao tunaamini kwamba hivi huyo anatenda dhambi anaenda club kabisa yani, kumbe hapana. Kuna wewe unaweza kama mimi nabaki nimelala, lakini kuna dhambi ambazo unazifanya kiasi kwamba zile bwana anaenda club, anaenda kunywa hata maji, anacheza muziki, anarudi, anapumzika. Sasa anaenda club ni uhuni huyu, si nini? Kumbe wewe unajikuta unafanya kubwa zaidi, mazonge mazito, lakini unamuona mwenzako ndo anakosea.
Au mngesema kwamba shogako ndo kaondoka naye Uturuki. Unakumbuka ilikuwa uondoke na Dimples akakosa.
Nani huyo?
Sijui nani. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwaka huu tutaona mengi mno.
Shoga yake ndo kaenda kwenda Uturuki.
Sijui nani. Huyu hapa akasema kwamba anahangaika sasa, alitaka nini? Kwamba sasa alikata kwamba anahangaika mno, si alikata utumbo.
Unanili, okay, Mama Sepetu.
Labda Wema Sepetu.
Na sana kwa naongea ongea kwa masuala ya surgery ni nini, kwa mataka mimi kuweke vyombo nini. Kwa hiyo wanahisi labda anataka kwenda kutengeneza nini tena? Anataka kutengeneza mambo mengine kabisa, yani hata anaenda kutengeneza hata miguu, hata kichwa, yani huwezi jua anaenda kutengeneza nini. Ila ni yeye mwenyewe pesa yake itakayomtuma.
Wewe nani mna alafu vipi? Surgery zake zile.
Kasha naona si ameshaacha kuwa kuzipost post kwamba kwa sababu alisema kwamba nitaposti muone video nilizokuwa nafanya, naona ameshaamua kupiga chini, labda watu walimshauri kwamba sio ushikaji, kama umefanya surgery ni wewe, inabidi sometime acha. Na anapost tu picha
Unajua kuanika sometime kila kitu tena inakuwa tena.
kila kitu kwamba nilifanywa hivi, nilikuwa nafanywa hiki na hiki, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo ni bora ukavunga kama vile hujui chochote kinachoendelea, acha maisha mengine yaendelee. Na usitake kupambana na watu kuaminisha mimi nafanya hiki na hiki, utachukuliwa ndio utaanza kusema kama wewe ni Freemason, wataanza yani vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ajabu wanaanza kuhusisha wewe ndio ulimtoa mtoto wako kafara, ulimuua uweze kupata umaarufu na pesa. Sasa umaarufu gani sasa alionao yule dada maskini wa Mungu eh?
Si ndio maana hata yeye anasemaga kwamba da sasa watu wananiambia eti oh nini utaka upate utajiri. Sasa yeye anakuwa anasema sasa jamani utajiri gani ambao niko nao?
Ambao mimi ninao, pesa gani ambayo mimi ninayo?
Kumbe watu wanaona kufanya surgery kwamba mpata wapi hela surgery?
Vitu ila saja, kumbe unakuta saja hata ni 700,000 tu, hata 500,000. Inawezekana tu yani, kwa sababu
Wewe surgery 500,000.
inawezekana kabisa.
Ongeza huo.
Yes, inategemea surgery ambayo umeifanya. Kwani surgery ni ya wewe peke yake. Kwa mfano dimples hiyo unakuta hata ni 5,000 kubinya tu hivi. Kwanza mnanipunguzia sure, mimi nakwambia unakuta hela ndogo sana. Watoto okay, hapa hivi sisi tunajua tuna okay kwa binya, tutajua tunafanyeje. Kwa hiyo nakutengenezea hata 50,000 tu unaenda surgery nyingine unakuta gharama zote ya surgery ambazo sema 11 hata zimegharimu hata milioni 6. Alafu kumbe sasa naanza kuogopa.
Au mwingine sasa kwamba shoga yako ndo okay, huyo amerudia comment. Okay, amerudia comment kwamba shoga yako ndo kaondoka ni naye kwenda Uturuki. Unakumbuka ilikuwa uondoke na Dimples akakosa.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.